Hapo babu, lazima tutengeneze kitu kizuri sana hapa mbele. Lazima hii nyumba iwe na
Hii nyumba itakuja kutoka kitu cha maana.
ukaribisho wa kifalme, lazima ikaribishe kifalme, sio mchezo.
Ah, wewe hii balaa.
Ukaribisho wa kifalme unatakiwa hapo mbele hapa. Ukisikia kasri, hii ndio inakuwa kasri sasa. Kule Uingereza na kule Scotland ndio kuna nyumba za namna hii.
Inavyotakiwa ili uwe mfano kwa watu.
Mimi babu sasa hivi nafanya kazi kwa passion bana. Nafanya kitu kile roho yangu inapenda. Yaani nafanya kitu roho inapenda, sio sifanyi kama kazi. Safi.
Ndio inavyotakiwa.
Mimi nafanya ile kitu roho inapenda. Napenda nifanye kitu ambacho nakifurahia.
Ili watu wengine waje wa
Hii nyumba ni imara bwana. Unajua hii ardhi ilivyo korofi. Nakumbuka hapa palivyokuwa korofi hapa. Tulichimba msingi, mimi nikitumbukia na zama kabisa huko. Napotelea.
hiyo huo mtindo wa balaa, mimi si nimeukuta.
Ulikuta eh?
Eh, ni
Mimi nikiingia nilikuwa napotea na juu kuna baki nafasi. Safi. Mjomba hapa ndo anaweka main switch eh? Ka? Piga maji kabisa.
nimepiga maji nakupa.
Safi.
Nimepiga maji
Sasa Nyangali huko anatakiwa aje amalizie. Hii huko pembeni.
hiyo hizo nini?
Cheza huko pembeni.
Sasa mbona hapa, mbona alisahau hapa?
Fanyaje? Ataziba.
Au watajenga tofali.
Ataziba vizuri. Hii gata bwana hii. Hii gata matata. Mwambie Nyangali apige fomu ya pembeni huku. Ili ipigwe zege ya pembeni. Hii gata namna hii haiwezi kuleta shida kabisa.
Na zige yenyewe kali. Wewe unaona ilikuwa inapasuka pasuka.
Ile crack ya nani ya expansion.
Hiyo
Oya. Hapo panafunika kote mpaka huku. Hii beam tumeweka tu hapa kwa ajili ya kusupport hapa. Lakini kuna funiko kote mpaka huku. Mnaongea naye nini tena? Mimi nishawaambia.
Na nani zimeisha?
Nini?
Hamna, hakuna madini imeisha.
Malini imeisha?
Eh.
Hata kule store hamna?
Wapi Mloganzila?
Ha?
Mloganzila na kwenyewe si wanajenga?
Ah.
Eh.